Lakini nataka kusema kitu kidogo, maana labda mngeondoka na hiyo story. Leo najua story ni ngumu. Jana tumepoteza mchezo dhidi ya Bandari, inaumiza. Simba ni kubwa sana kuliko Bandari kwa mbali mno, na tumekuwa na matokeo ya hovyo kidogo katika mechi ambazo tunatakiwa tushinde. Tumepoteza hivyo na Mashujaa FA. Mechi ya Mapinduzi angalau mafungwa fainali na Azam na kwa kikosi kwa kimekamilika. Alipoteza na Bandari katika mechi ambayo ingetuwezesha sio kupata tu pesa zile nyingi za SportPesa, lakini kupata fursa ya kucheza na Everton. Mimi mara nyingi nikiposti kitu kwenye Instagram huwa sisomi comments. Mara chache labda naweza nikawa kama sina jambo naweza, na sisomi kwa makusudi, sio kwamba kwa sababu comments zinaweza kufanya ukabadilisha kile unachotaka kukifanya ulichokusudia. Lakini jana kwa bahati nzuri nilikuwa na muda kidogo nikawa nasoma comments. Jana nilikuwa baada ya matokeo nikapost, afu nikaendelea na kupost kuhusu event yangu. Mimi siumizi hata kidogo na kejeli na utani wa watu wa Yanga. Unanifurahisha tu. Mimi mtu wa Yanga akinitania, don't care. Wao niongezea mileage tu, ndio ile ambayo naipata na pata endorsement kubwa kubwa hizi. Kwa hiyo wakinifanya vile mimi unanifurahisha tu. Lakini imesikitisha kuona baadhi ya watu wengi, tena sio mmoja au wawili, hata kwenye magrupu ya WhatsApp nilikuwa napitia hapo kwenye gari sasa hivi, lawama nyingi zimekuja kwa viongozi, na sio viongozi, lawama nyingi zimekuja kwangu kama mimi vile kocha au mchezaji. Unajua mpaka sema mpira wapi wewe? Mimi sichezi. Mimi kazi yangu ni kuhamasisha watu waende mpirani, kutoa taarifa ya club, kutoa taarifa ya timu, kutoa kwa uongozi au technical bench. Na nafanya wakati mwingine najitolea mpaka napitiliza kwa kama kichaa hivi kwa ajili ya Simba. Na kwa kama mwendawazimu. Wakati mwingine najitoa fahamu hivi, ambapo sio utamaduni wangu. Mimi sina utamaduni wa nafanya purposely watu wahamasike. Sikupanga hapa kuzungumza na sio mahali pake, lakini nimesema nitumie fursa hii ili message hii ifike. Sio vizuri mtu kujisifu, lakini nasema kwa dhati kabisa nafanya kuliko inavyotakiwa afisa habari wa klabu afanye. Hakuna afisa habari yoyote apata kutokea Tanzania anaifanya ninachokifanya mimi kwa klabu yangu. Hakuna, na nyinyi mnajua. Hakuna, hajatokea. Najituma, najitolea, yani nimeibeba klabu kama mali ya Sunday Manara au ya mamangu Rehema Hassan Haji. Mnalaumu mimi, mimi nacheza. Mimi kocha. Guys, huu mpira ni waandishi wasaidieni wa Tanzania. Mimi majukumu yangu ni kuisemea club, lakini nimejiongezea jukumu la kuitetea club. Sio jukumu langu hata tone. Mimi ndo nimekuwa mtetezi. Yanga wakishashinda kule, mitandao yote nchi nzima Haji Manara. Hatukani Okwi wala Mkude wala Patrick Aussems wala mtu yote, Haji. Mimi naona sawa tu, fine. Yanga wameshinda, acha. Mimi ni big brand, sina shida hiyo. Wacha nicharue. Lakini haiwezekani watu wanakaa Haji afanyeje? Mimi nikacheze, nikatoe pasi ambayo Haruna Niyonzima anakosa goli, mimi nikafunga mimi. Okwi apiga kichwa juu nikafunga mimi.
Mwingine anaandika, wewe unaacha Simba imefungwa unaendelea na mambo yako birthday. Pumbavu. Kwa hiyo mimi niache maisha yangu? Yaani kwa mfano mimi ningekuwa na shamba langu hivi nalima, Simba kwa sababu imefungwa mimi nisilime. Mambo yangu binafsi, mimi na maisha yangu. Mimi sitakaa Simba milele brother. Lazima nitengeneze maisha yangu. Naunda taasisi kubwa ya kusaidia jamii ya watu wenye albinism, unaambia nisitishe kwa sababu Simba imefungwa? Haiwezekani. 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 Hili ni jambo la maisha yangu. Nisizindue perfume yangu itakaoniingizia kipato kwa sababu Simba imefungwa? Haiwezekani. This is my life. Guys, waambieni hao. Sijawahi kupanga katika maisha yangu nitakaa Simba milele. Nitabaki Simba milele kwenye ushabiki, lakini sio kwenye kufanya kazi. Tusichukuliane poa. Mimi natukanwa. Kuna post angalieni leo niposti sasa hivi kuhusu Lama. Atukanwa mpaka mamangu mzazi. Simba mafungwa, atukane Mkude. Wala atukane Shabalala. Haji tu, Haji tu, Haji tu, Haji tu, Haji, Haji. Yes. Sina shida hiyo. Lakini tusichukuliane poa. Simba imecheza jana. Jana lini ilikuwa? Ijumaa. Tumecheza Jumatano. 4 days back kabla Jumatano tumetoka kucheza mechi ya Champions League.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.